And then the nation guy, please take care of this. Can you come up? Come up. Let nobody stop you.
Mtu yeyote asikusimamishe, mtu wa Nation Media.
Let's give the Nation Media a chance.
Tupatie Nation Media fursa.
Take this also.
Wachukue hii pia.
And then I'm going to, I thank you very much. He's coming. Can you be fast? I don't have time. We are running out of time. Thank you very much. Thank you. You can take a very good picture of this. You're right now. Thank you very much.
Asante sana.
Now, we are going to a very short ceremony here.
Sasa Tunaenda kufanya sherehe fupi sana hapa.
Jina lako ni nani?
Ben Kisa Terere.
Ben
Kisa Terere.
Ben Kisa.
Ben Kisa.
Kisa Terere.
Kisa Terere.
Ben.
Ben.
Sasa hii silaha nataka nikuzipatie saa hizi. I want to give you this gun
Nataka nikupatie hii bunduki
with the magazine
ikiwa na mtutu wake na risasi yake, Alafu unipatie mimi.
and ammunition and then you hand it over to me. And then when you hand it over to me,
Utakaponipatia mimi, nitaichukua
I will take it and hand it over to the police
na kuipeana kwa polisi
for the safe custody of the police.
Kwa sababu ya hifadhi nzuri ya polisi,
That it may be known that the doors are open.
ya kwamba ijulikane Ya kwamba milango imefunguka, Iko wazi.
Si ndio ziko wazi? Yeah, iko wazi. Alafu yoyote, anybody that has an illegal gun,
Alafu mtu yeyote aliye na silaha ambayo ni haramu,
you are a robber, you are killing people every night.
Wewe ni mwizi, unaua watu kila usiku.
You are using it for whichever means.
Unaitumia kwa sababu yoyote ile.
You can literally remove it and walk in here before we finish.
Unaweza kuiondoa na ulete hapa ndani kabla tumalize.
And surrender it.
Na uipeane.
And there is amnesty in place.
Alafu kuna usalama ukiwa hapo.
And the Lord also declares his amnesty.
Naye Bwana pia ametangaza uhuru wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us do that because of airtime. We have many healed people here.
Tunataka kufanya kwa sababu ya wakati, kuna wengi walioponywa hapa.
I want them to be able to be heard.
Nataka wao pia wasikizwe.
Hesabu hizi ni 29. Let me count it. Let me count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Thank you so much.
Asante sana. 29.
29.
29.
We are putting them in this polythene.
Tunaziweka katika hii karatasi.
Stand up, stand up.
Simama.
And this deadly weapon.
Na hii bunduki ya kufisha.
Now you can surrender this to me.
Sasa unaweza kupeana hii kwangu.
I will give it to the police.
Nitaipeana kwa polisi.
And then the senior police officer that's here,
Alafu yule askari ama polisi wa ngazi ya juu aliyoko hapa,
in 2 minutes will give a statement to this nation.
Kwa dakika 2 nitapeana kauli kwa taifa hili.
Live on camera.
Moja kwa moja Kamera hapa.
Are we here? We are here. Always let me know where we are so I can focus there.
Kila wakati mjue mahali tuko ili niweze kuzingatia hapa.
So surrender them to me.
Hivyo basi zisalimishe kwangu.
I will surrender to the police.
Nitazipeana kwa polisi.
He will say what he says.
Atasema kile atakachosema.
Then I will lead you plus everybody into repentance.
Alafu nitakuongoza pamoja na kila mtu katika toba.
And I will pray for you and bless you
Na nitakuombea na nikubariki na kutangaza Imekwisha.
and decree it is finished. Thank you very much.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Now I surrender this arm.
Sasa naipeana hii bunduki.
Archbishop,
Askofu mkuu,
I surrender this arm to the government.
napeana hii bunduki Kwa serikali,
That the government of the Republic of Kenya
ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Kenya ijue na kuheshimu
may know and honor the power of repentance.
Nguvu za toba.
Very much.
Sana.
I surrender this to you, my son.
Naipeana hii kwako mwanangu.
Very lethal weapon.
Silaha mbaya sana ya kutisha.
You hold it first, and this, the ammunitions.
Na hii Risasi.
And then just say something briefly to these people.
Alafu sema tu kitu kwa ufupi kwa hawa watu.
Introduce yourself.
Jitambulishe mwenyewe.
Wacha kwanza niwasalimie asubuhi ya jioni ya leo.
I want to greet you this evening. How are you?
Kwa jina mimi naitwa Frederick Muthama Lai, OCPD hapa Kakamega Central.
My name is Frederick Muthama Lai, OCPD Kakamega.
Na nimesema kwamba tunafurahi siku ya leo kwamba silaha hatari kama hii
And I want to say we are so happy today that a gun like this,
kwamba ilikuwa kwa mikono ambayo haitakikani kuwa kwake,
that it was in the hands which it was not supposed to be there,
na kwa leo iko kwa mikono ya serikali.
And today it is in the hands of the government.
Tutaichukua na tuiweke vile inatakikana,
We shall take it and put it where it is supposed to be,
iweze kuangaliwa kama ni iko sawasawa, na tunashukuru mwenye ametoa kwamba amejitolea na ametoa hii silaha kwa sababu alikuwa anaitumia kwa ile njia labda ambayo haitakikani, ambayo hatakikani kuwa nayo.
And we thank the person who brought this gun here because maybe he was using it in a way that is not supposed to be used.
Na kwamba silaha kama hii
And that a gun like this,
imetumika hata kuua,
it has been used even to kill.
Na mtu yeyote ambaye ako na silaha ingine kama hii
And anybody who has this one,
anaitumia kwa njia ambayo haitakikani, ajue hapa anafanya makosa.
And he is using it the way it is not supposed to, he must know that he's doing wrong.
Na akileta kwetu, tunaiweka mahali inatakikana.
And if he brings it to us, we shall put it where it's supposed to be.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Okay, now,
Basi sasa,
now you appreciate
sasa unashukuru kuanzia leo na kuendelea
from today on the power of repentance.
Nguvu za toba.
This ministry,
Hii huduma,
as I finish, this ministry has had a very close working relationship with the police force.
ninapomalizia, hii huduma Imekuwa na uhusiano wa karibu na maafisa wa polisi. Kwa sababu wakati mtu anakutwanga nayo,
You don't hear the explosion.
Hausikii mlipuko wa sauti.
But this one you can hear.
Lakini hii unaweza kusikia.
So we are going to have a major occasion here
Hivyo tunaenda kuwa na tukio muhimu sana hapa
to surrender the poison arrows
kupeana mishale yenye sumu
and this deadly weapon here.
Na hizi silaha za kufisha hapa.
Bwana PPO, thank you so much for coming.
Asante sana kwa kuja.
Thank you. You're welcome before the Lord.
Asante, umekaribishwa mbele za Bwana.
Well, I have been preaching repentance, like you know,
Nimekuwa nikihubiri toba jinsi mjuavyo Kwa muda mrefu sana.
for a very long time. And the message I preach,
Na ujumbe naohubiri
it dictates,
inatawala,
it inaamrisha, it demands
inaamrisha
that when you repent,
ya kwamba unapotubu
you show forth the fruit of repentance.
Unaonyesha tunda la toba.
Hallelujah.
Haleluya.
And today, this is the fruit of repentance.
Na hivi leo, Hili ndilo tunda la toba.
And so can the senior officers who are around also